Guys, kama kawaida naitwa Nick na niko na Mr. Domi, Mido Mido mwenyewe.
Mido ni hapa Domi Bungoma, kila platform Mido, TikTok, Instagram, yeah.
Guess kabisa. Leo tuko na Mr. James, president wa Bungoma Town Polytechnic. So Jemo, imekuwa kwaje bana?
Yes, sir. Nimekuwa fiti. Yes.
Maisha ikoje ya yu prezo? Njua sasa hiyo ulitoka wewe niko level ingine, wewe si comrade.
Wewe si comrade bana, unajua.
Wewe ni comrade uko na kakiru ama eh. So nilikuwa nakuuliza despite to come up na hii ya nini ukuwe prezo wa Bungoma National Polytechnic, nini ilifanya ukakuja ukakuwa prezo yani, inspire hivyo
Yaani nini ilikuinspire like unakuanga na hiyo damu ya politician ama ni nini ilikuinspire ndio useme ah, wacha tu nivae hii kiti?
ama?
Okay, asante. Mimi nashukuru sana kuchukua nafasi hii na kuwa mahali hapa na nyinyi. So mimi jambo la kwanza hilo, mimi I came here, that is 2022 September, and nilipata kwamba there was a leadership. Now when it came to 2023 January, we had a general elections, and I, before that 2023 January, nilikuwa nimekaa hapa, that's one term, na nilikuona mashida ambazo zilikuwa mahali hapa, na pia mimi nilikuwa napitia zile changamoto, na mimi nikasema, hiyo kuna kitu inaitwa empowerment. I will have to try my luck, my best, na pia mimi najua Mungu atafungua njia siku moja na tutakuwa katika mahali pale. Now I tried that time, but in life you don't give up nor lose hope.
Don't give up.
But I didn't make it. And later on, that is, we had another general election, and then I tried and I make it.
2024. That is 2024 now.
2024.
It was 2025.
2025. 2025.
So unamaanisha wewe kitu ilikuinspire ni uliona zile shida macomrade wanapitia, alafu the leadership yenye ilikuwa iko inasaidia macomrade.
Yeah, we had a very poor leadership, poor governance during that time. But nikasema, mimi nikikuwa pale, I try my level best to ensure that my comrades hawasafi the way they are suffering right now. But for now, I can assure you, the environment, the things changed. And immediately I was sworn in, and during my leadership, and we are going on forward, is good compared to the previous leadership.
So Jemo, venye umesema ati kuna some of the zile vitu tumeachieve. So what are the challenges zenye wewe umepitia kuwa kama president wa hii shule?
Prezo wa shule.
Okay, now some of the challenges, one, unapata kwamba in the top management, you can raise an issue, and then the one who is concerned, the feedback you have to be given is that that point is noted. Yeah? Now you'll have to wait until, you can wait until further notice, and the time is going. Now you find that you have to make more effort to ensure that that issue has been tackled and settled. Another thing is that you can find that people that are just accusing you falsely.
Falsely, yeah. Kwa kitu hujafanya.
Kwa kitu hujafanya, Because they take that an advantage that you are there. Now if you are there, you have to receive all the burden. People can have to throw many stones onto you,
The stones. Lazima
Rules ya leadership inafaa.
and then they want to see your reaction, So that they can see if whether that a governance or in you or not.
kweli.
Can you lead or not? But I am firm, I've been firm, and I will be firm.
Ushtuki wewe uko tu sawa.
Ushtuko uko sawa.
As long as unafanya kitu iko right, wewe uko sawa.
I'm there.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yes.
Sasa so far management yako sahii, at least wenye mlielectiwa hivyo, I think mna push tu wote hivyo, hakuna hapo manuksi hivi wasee nini kukosana. So unajua kaa nini hizi ma politics, unaona huyu na huyu wanakosana hivi, maissue mingi.
Ile tuseme hiyo chama yako yani mko sawa basi, mko sawa na wale
So yako iko sawa ama chama yako sasa iko aje?
Okay, no, in terms of in political parties,
watu.
Fungu
immediately you won, you make something known as a cabinet, not a council. Eh? Now, the cabinet and the council have to be one thing, despite political parties. Eh? Now we are one thing. Now, since we were sworn in, we came up to form one house. That's Students Council, the Bungoma National Polytechnic 2025. And men, no, human being must have a weakness, right?
Yeah.
And we find that, I think it was last term, we find that Mr. Fwamba, that the president at main campus, he reached a time, he had something known as a,
Ubaguzi ama nini?
no,
Ongea tu kwa Kiswahili tu.
greed in power, eh?
Oh, okay.
Greed in power, eh? Now, tulipofika mahali tukasema, hii nayo haiwezekani. He used to do things, eh? Eh? Yeye tu hataki
Yeye kivyake tu hataki
One management
kuinvolve watu wengine, unanipata?
consult watu wengine.
Hataki kuinvolve watu wengine. Sasa so ako anasema ati ako, yeye ako na power ya juu.
kwa level ingine yani.
Na enye and yet kila mtu alielectiwa. What he passed through, I passed through.
Ni kweli.
Right?
Yeah.
All stones he received, I received.
Ni kweli.
And he was elected, I was not being appointed.
Yeah, of course.
Now, him being the president of main campus, inafaa kuwa na heshima kwa NCS.
Mm.
Kwa NCS. Even I here,
Yeah.
Lazima akuheshimu kwa sababu wewe pia.
Sure.
I must have a respect to maybe Fiona, yeah? Because he's a leader, he was elected.
Yeah.
I didn't appointed him as a deputy, nor I did appointed him, I mean, I didn't appointed her as a deputy, nor I didn't appointed her as the female representative, right? He was the people's choice.
Ni kweli. Joyce, yeah. So hapo hivyo umeleta point nzuri.
Yes.
So kuna hii issue. Hii shule by the way iko na reputation mbaya after story na hiyo strike, unaelewa?
Yes.
Hadi shule admission ya wanafunzi imekuwa chini sana.
Things imekuwa low
Unaona ukiona turn up ya wanafunzi iko chini sana wale.
compared to other polytechnics other
So wewe kivyako unaona like shule inaweza fanya nini so that irudie ile watu wa yaani kuclear hiyo reputation ya strike nini so that tunaweza
Okay, I as a leader, you stand firm that those people who are trying to pull again the name of the school back, yeah, they be in jail. Eh? We don't want to
utafungwa.
we don't want our school to stagnate. No, we don't want our school reputation to be that of the previous time.
Oh.
And ensure that if you've done with the exams, final exam, kindly go back, go home, or go and look for a job.
Fanya shughuli ingine.
Don't be there, remain there, insulting some students who are coming new one. We insult them that go, let's go this direction, and yet you are taking the school into the hole. Now we ensure that those people, when you have finished your exam, final exam, kindly pack your luggage and go.
And go home.
We receive a new students. Even I, after this time, no, I being finishing my course, I'll do what? I'll go.
Go home.
I will not be given anything of the school that you are here as the student council leader, now take this one. No, we are just here to mold our future.
Yeah.
Yes.
Bungoma Polytechnic by the way ni kubwa, ni shule imeanza mbele ya kina Kisiwa, kina whatever hizo zote.
Ni kubwa, ni national. Nini hizi,
Yes.
Yeah, so Jemo, swali yangu tu ya mwisho I guess ni apart from kuwa like president wa shule hapo, uko na dream ya kuwa like huko nje ukishamaliza shule, so uko na dream ya kuwa politician huko nje, like uvie kiti yoyote like kama MP, MCA hapa Bungoma, like tukaa hiyo?
yeah. So kumost wa kuhost.
Okay, it's okay. It's a good question. Mimi kuingia kwa siasa si kwa tu hapa tu kwa shule peke yake. Nilijua nikishafaulu hapa kwa shule, now it will give me the link, not the way of how I will start Outside there, right?
Unaona Salasya. I was the president of
Kina nani?
Babu Owino.
Kina Babu Owino.
They were students leaders in their universities and colleges.
Na sasa bado ni MP huku nje. Na wanafanya vizuri, by the way. They are doing good jobs.
Now,
Better than hao wenye walikuja tu hivyo wakapewa nini, wanajua what's going on.
Babu Owino anafanya kazi nzuri sana.
Yes, and now from here, I know I'll go outside there. What experience I've got here, I'll go put in practice outside there. Maybe someone who is in leadership, maybe as MCA or MP. You know, you start from lower, then you go up, right?
From a low position, So
Njoo muda inaisha.
Kwanza before tufike hapo, ulitumia pesa ngapi kwa kampeni yako?
Campaign. Campaign yangu nilitumia 50,000.
Hey, bro.
Because campaign started immediately we closed at November.
50,000.
50,000.
Kulikuwa na mtu anakusponsor ama hiyo Na wewe ni comrade?
So, ulikuwa na sponsor?
Hiyo pesa ulitoa wapi na wewe ni comrade?
Unajua kitu watu wanaulizanga, by the way.
Sasa wewe tulikuwa tunaona tu unatuspoil hapo na
Spoil wasee, watu wanasema
Hizo pesa ulitoa wapi?
Hizo pesa ni mimi mwenyewe, niko na kabiashara kangu huku nje. So nilikuwa nikiinvest. Since January last year nilikuwa nikiinvest. Sema sasa before election ifike nitakuwa nimepata kakitu. Nimejipanga.
Umesikia? Tafuta jamaa za siku usikose.
Sasa hiyo pesa umerudisha?
Hizo pesa. Hizo pesa nilijua baada ya kufaulu, najua kidogo ambacho napata nitarejesha na kitazalisha. Sasa najua kwa saa hii kimezalisha.
Swali yangu yenye nilikujibu bado utaambiaje ma comrades? So ni preso wa Bungoma National Polytechnic town campus.
Yes.
Na both hata main campus pia ni ma comrades. So unaweza waambia nini?
Okay, mimi naweza waambia kwamba Bungoma National Polytechnic, which is the only mighty polytechnic is in Western, we are going far, and as I've told you that we are planning for a graduation that is early December, and let us come at large, we celebrate together. Those who will be going to graduate, kindly let us give them that hope that they have done their best, and may God open their doors as we are also approaching that point.